Boom! Guys, welcome back to my YouTube channel. Welcome back to story time. Welcome, welcome back everybody. So, I'm going to tell you a story. It's time for story time. Hii story ni kuhusu vile denge aliniingisha kwa ngori na madhangu na masa wangu. Ilianza hivi hii kitu. Sasa tuko moshadha. Nachukua phone ya madhe usiku. Ilikuwa usiku. Venye wengi wetu tunafanya. Wengi wetu tunafanya. So nachukua phone naingia online. By that time simu yangu ilikuwa imechukuliwa juu ati nisome, juu tulikuwa corona na mimi ni candidate. So nachukua phone, naingia online na chat na mamorio, lakini huyu morio moja ananitumia namba ya tenge. Sijui shida yake ilikuwa nini. Akituma, mimi nikasema hai, huyu denge ni mali safi. Kwanza nimechochwa hadi na profile na filters na nikaingia nikamu inbox. Sasa mimi nambongesha namtupia mistari oi. Mimi sikujua, unajua sasa hizo nilikuwa tu kadanda. Sikujua hizi vitu. Sasa mimi nakachat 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 nakachat, kanaingia box kanaifanya nini nikatii. Hadi sikuamini, sikuwa nadhani mimi ni mkali hivyo. Akaingia box. Huyu dem vile morning ilifika, na at that time nilikuwa nimemuonya asitume text kwa hii simu, si yangu, ni ya madha yangu. At morning vile ilifika akatuma miso. Masangu akaona, akaniita, akaanza kuniblame ati ni nini. Msee, nilikuwa nimeogopa. Nilikuwa nimehehia. Hadi nilikuwa nimedhani ni winter. Juu ya vile nilikuwa nimehehia walai. Juu yako nikafanya yako katabamba. Lakini kuna mtu hajaget. So hiyo dem kuniingisha kwa ngori. Sasa kina shosha, kina auntie wako huko, napigwa kilecture naambiwa oh, madem nini, madem nini nini. Sasa hiyo nikatii. Hadi nikaambia huyo mori wangu, ai buda zi, mambo sidai mambo ya madenge walai. Madenge ni sumu. Nikatii.